Nina furaha kubwa sana kwanza kwa sababu nimekutana na watu muhimu sana katika afya za Watanzania. Mimi nina historia nzuri na madaktari kwa sababu nimeshahudhuria na kushughulikiwa na madaktari. Nakumbuka siku moja nikiwa naibu waziri, nafikiri nilienda kutolewa jino Muhimbili. Niliamka baada ya siku mbili nikiwa ICU. Enzi za kina Profesa Maberia. Kwa hiyo ninafahamu wasingekuwa madaktari nisingepona. Lakini nakumbuka pia niliwahi kuwa ICU Dodoma. Nilipoamka nikakuta nahudumiwa na Dr. Zainabu. Kwa hiyo Dr. Zainabu ananijua kila kitu, ingawaje mimi simjui kila kitu. Madaktari oye! Na maeneo mengi. Kwa hiyo historia ya madaktari ni kubwa sana kwa Watanzania. Kazi yenu ni kubwa sana. Mnajitolea sana sana. Kwa hiyo nilipopata nafasi hii ya kukaribishwa kuja kushiriki nanyi katika siku hii ambayo ni muhimu sana. Miaka ya nyuma nilimtuma makamu wangu, lakini nimeona hii nisiipoteze, ndio maana nimekuja hapa ndugu zangu, nawashukuru sana. Lakini napenda pia nitumie fursa hii hapa mwanzo kabisa kuwapongeza madaktari wote nchini kwa kuadhimisha miaka 55 ya chama chetu. Miaka 55 sio kipindi kifupi, ni kipindi kirefu sana, hivyo hongereni sana. Waheshimiwa viongozi na ndugu madaktari na wataalamu wa sekta ya afya, niliona kabla ya kuzungumza hotuba yangu angalau nisikilize changamoto ambazo zimezungumzwa hapa. Changamoto zilizozungumzwa hapa na nyingine hazikuzungumzwa zinadhihirisha kwamba Wizara ya Afya tuna kazi kubwa ya kufanya ili kumiti haya ambayo madaktari wanayafanya. Lakini pia changamoto nyingine ambayo ninaiona kutokana na mazungumzo hapa yaliyozungumzwa, inawezekana ni coordination kati ya Wizara ya TAMISEMI na Wizara ya Afya. Lakini kingine ambacho nimekiona ni kuchelewa katika kutatua matatizo ya changamoto zinazokuja katika maeneo mbalimbali. Yule daktari amesema alipoteza milioni zake 24. Sasa kwa vile waziri huko hapa, mumrudishie milioni zake 24 na mshughulikie ishu yake, kwa sababu nimejaribu kucheki kwenye communication ambazo zipo, barua ya PCCB na kadhalika, inaonyesha walivyokuwa wanaandika ana kesi ya ambayo alionewa. Sasa kwa sababu hamjalishughulikia, kwanza mumrudishie hela yake, ikiwezekana ndani ya siku mbili mwe mmeshamrudishia, lakini pia mshughulikie ishu yake. Lakini yako yamezungumzwa hapa na wachangiaji kuanzia Dr. Digina, Dr. Rodrick Lubangira, Dr. Lame Ngora, Dr. Mnyaga, Dr. Mwakalebela, Dr. Charles Mabambo sijui Fama Masabo, kuna Dr. Deo, kuna Dr. Musere na wengine wengi, wote nimewaorodhesha hapa.
Kwa vile viongozi wa Wizara ya Afya mko hapa na viongozi wa TAMISEMI mko hapa, zile changamoto zilizozungumzwa hapa mzishughulikie. Nina uhakika na ninyi mlikuwa mnaandika kama nilivyokuwa naandika mimi. Aliyemalizia ni Dr. Shimwera, aliyekuwa anafuatiwa na Dr. Tizeba kutoka Katavi. Hizi changamoto zinatoa reflection kwamba sisi tunatakiwa tufanye nini na kwamba bado kuna challenge nyingi katika sekta ya afya ambazo tukizishughulikia zinaweza zikaleta uchambuzi mkubwa sana. Lakini kiongozi rais wa MATI amezungumza hapa, anasema wanahitaji jengo kwa ajili ya shughuli zao. Lakini nikamuuliza hilo jengo lina ghorofa ngapi? Akasema lina ghorofa 3. Mume estimate kiasi gani? Akanambia bilioni 3. Nikashangaa, ghorofa la ghorofa 3 bilioni 3. Nikaona hapa napo ni ufisadi wa aina fulani fulani, kwa sababu ikiwa milioni 500 zinajenga vituo vya afya ambapo kuna nyumba 6 mpaka 7, ukizidisha hapo maana yake bilioni 3 ni vituo vya afya 6. Sasa vituo vya afya 6 ndio vitumike kwa ajili ya kujenga ofisi moja tu ya MATI. Maana yake mtachangishwa ninyi wanachama mpaka mtachoka. Mimi nataka niwaeleze vizuri tu openly. Kama MATI wanahitaji jengo, mimi nitawapa jengo bure. Tutatafuta majengo hata hapa Dar es Salaam. Ofisi nyingi za serikali zimehamia Dodoma. Kwa nini tusiwape madaktari wanaokesha kufanya kazi kwa ajili ya watu wakawa na eneo lao la kufanya? Kwa hiyo waziri yuko hapa, pokea barua zao, niandikie straight, halafu tutazungumza ndani ya serikali tuone ni mahali gani. Lakini pia rais wa MATI, wewe si ni rais, anza kuchekicheki majengo jengo yaliyobaki baki hata hapa Dar es Salaam, utoe suggestion yako ili madaktari hawa wawe na mahali pa kufanizia shughuli zao, ili madaktari hawa wawe na mahali pa kufanya communication na watu wengine, ili madaktari hawa wapate eneo la wao kujidai. Ninafahamu madaktari katika nchi nzima ambao wako registered wako karibu 13,500 hivi, wengine bado hawajawa registered. Lakini mkishakuwa na eneo lenu, mkawa na jengo lenu, mimi nafikiri itawasaidia. Sijawahi kutoa jengo kwa bodi zingine, kwa mfano Engineers Registration Board ambao wako registered zaidi ya 25,000. Ninatoa special kwa madaktari kwa sababu ninatambua kazi zenu kubwa mnazozifanya kwa ajili ya Watanzania. Madaktari oye! Madaktari safi! Msiwe na wasiwasi na kusema oye. Sitasema CCM oye. Ni madaktari tu leo tunaozungumza nao. Ndugu zangu madaktari, sekta ya afya ni muhimu sana kwa ustawi wa maendeleo wa taifa lolote. Ni muhimu katika kukuza uchumi, lakini pia katika matokeo ya utafiti uliofanywa na Shirika la Afya Duniani uliotolewa mwezi Juni 2019, bara la Afrika kila mwaka linapoteza muda mwingi wa uzalishaji kwa sababu ya magonjwa.